Na kwingineko, familia ya mfanyabiashara mwenye uraia wa Marekani na Somalia aliyeuawa kwa kunyongwa Bashir Mohammed Mahmud sasa inamtaka mwendeshaji wa mashtaka kubuni jopo litakalochunguza mauaji yake. Familia hiyo inataka uchunguzi kwenda sambamba na ule unaotekelezwa na maafisa wa upelelezi kutoka kituo cha Kabete. Hassan Mugambi anadadisi biashara za mwanakandarasi huyo ambaye huenda aliuawa kutokana na mzozo wa kibiashara.
Katika ofisi za Infinity Development, kampuni inayomilikiwa na Bashir Mahmud, hali si hali. Mbali na wafanyikazi watatu waliosalia hapa, idadi ya watu wengine 19 inayochimba riziki hapa kila uchao ingali inaomboleza.
They've not contacted me.
Mkurugenzi wa operesheni Leonard Makoha akimtaja Bashir kama mfanyabiashara thabiti aliyependa kukamilisha kazi kwa wakati.
Yeah, he was into perfection. He will want his work to be done neatly and correctly. Rules followed and structures followed.
Biashara hii ya kandarasi ikiwa baadhi ya sababu zinazochunguzwa kama zilizosababisha kuuawa kwake. Je, huenda alikosana na mtu ama watu kufuatia kutibuka kwa makubaliano ya kibiashara? Na ni miradi ipi ambayo Bashir aliendeleza kupitia kampuni hii? Kwa mujibu wa Makoha, kampuni hii imekuwa ikishinda kandarasi za pesa nyingi zikiwa ni pamoja na ujenzi wa soko la Uhuru linalogharimu kima cha shilingi milioni 700. Soko hili katika kaunti ya Kisumu lililokamilika linatarajiwa kuzinduliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta juma lijalo. Mwaka 2018 kampuni hii ilishinda kandarasi ya ujenzi wa nyumba za kisasa mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu yenye thamani ya shilingi milioni 700. Mwaka huo huo kampuni hii ilipata kandarasi ya shirika la Umoja wa Mataifa ya marekebisho ya makao ya watoto jijini Mogadishu nchini Somalia. Kandarasi hii ni ya dola milioni 1.2. Mwaka jana Bashir akatikisa wavu tena katika nchi jirani ya Somalia pale ambapo alikabidhiwa kandarasi ya dola milioni 1.8 ya ujenzi wa gereza la Mogadishu. Mwaka huo huo wa 2020 Bashir alishinda kandarasi nyingine tena ya serikali ya Kenya, awamu ya pili ya ujenzi wa majumba ya kisasa eneo la Mukuru unaoendelezwa na idara ya makao na maendeleo. Kandarasi hii ni ya shilingi milioni 729.
Can over the site, we're doing the prelims. The works are ongoing.
Hata hivyo, kulizuka mvutano na kandarasi hii, mvutano ambao ulisikizwa na bodi ya utata wa kandarasi nchini baada ya umiliki wa kampuni hasimu kudai kuwa Bashir alipata kandarasi hiyo visivyo.
Matter was as well as eventually settled out of court, and the complainant at the review board actually withdrew the matter. So it did not go the whole stretch of litigation.
Sasa familia ya mwenda zake imemwandikia mkurugenzi wa mashtaka Nurdin Haji kubuni jopo la kuchunguza mauaji hayo na kuchukulia hatua kali za kisheria watakaopatikana na hatia.
Were it to go on concurrently with whatever the DCI is currently doing, then we would be able to have a much more holistic, a much more better perspective as to the circumstances under which Bashir lost his life.
Bashir aliyeuawa kwa kunyongwa alitoweka jijini Nairobi tarehe 13 kabla ya mwili wake kupatikana umetupwa katika mto Nyamindi, kaunti ya Kirinyaga. Gari lake liliteketezwa eneo la Ngong juma lililopita kabla ya mabaki ya gari hilo kuondolewa katika eneo la mkasa na watu wasiojulikana. Hadi kufikia sasa mabaki hayo hayajulikani yaliko. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.